Thousands of demonstrators turned out to protest in the county of Mombasa, just as they did in the counties of Machakos, Makueni and Kisii, in solidarity with their fellow youth who were killed and injured during last year's anti-government demonstrations. The protest went on throughout the day, disrupting normal activities. Francis Mtalaki highlights the call for justice from those who took to the streets.
Thousands of Gen Z protesters took over the city of Mombasa. From Moi Avenue, Digo Road, heading to Kenyatta Avenue, Sabasaba, and back to the Central Business District via Buxton and Nkrumah Road. Everywhere they passed, businesses came to a standstill and transport around the port city was paralyzed as police officers followed them closely.
Tunaandamana sababu ya haki, haki inakosekana. Tunakuwa tunasoma, unafika darasani, unachukuliwa na unaenda na unapotea hivyo hivyo.
Maandamano ya leo ni amani, na ambao wanataka kutuma goons, wanasiasa wa Mombasa, mkiwatuma tutapambana na wao. We are very peaceful, hatuja kuja kuharibu mali ya watu, hata ukiangalia nyuma vijana wako na amani.
At every roundabout, they sat down, kneeled and held prayers for the youth who lost their loved ones and got injured during last year's protests.
Hatutaki fujo, waliokufa lazima serikali iwe responsible. Ruto lazima ahusishwe pakubwa, aangalie ni vipi familia hizi zitapata ridhaa. Tumetoka kama vile Wakenya wametoka Nairobi, Kisumu na nchi nzima kulia vijana waliopoteza damu yao na familia zao lazima walipwe.
Na hakuna mmoja amepata justice. Tunataka justice na tunataka reforms kwa polisi. Na lazima reforms ipatikane.
Later they presented their demands to Mombasa County Commissioner Mohamed Noor under heavy police security, demanding justice and compensation for all who lost their lives in 2024 and an end to extrajudicial killings.
Kwa wakati huu kuna group ambaye magoons wameanza kuingia katikati yenu, na nafikiri tutapokea hiyo barua yenu, alafu tuweze kumalizia hapa.
But shortly after that calm, a group of youth launched attacks in the city center, with the police firing tear gas to disperse them. The peaceful demos turned into a chaotic escape scene for every protester. In Kisii town, thousands of youth took to the streets, carrying banners and national flag, bringing activities to a halt, with some sitting right in the middle of the road as the sound of vuvuzelas filled the air, with fires lit on the streets.
Extrajudicial killings must end. Extrajudicial killings must end. Kataa maneno ya extrajudicial killing, maneno ya kuua wa vijana, maneno ya kuua wafanyikazi na maneno ya kutoa tax.
In Wote Town, Makueni County, Gen Z youth stormed to the streets, paralyzing business and road transport as police struggled to contain the crowds, with protesters arresting one of the protesters.
Those are purported goons walikuwa wanarusha mawe, lakini tumewapeana kwa mikononi ya polisi. Mmoja amechukuliwa amepelekwa, lakini tukasema wadhibiti hali vile ilivyo.
In Machakos town, hundreds of youth also took to the streets, demanding justice for those killed last year, causing major disruptions to business in the town. Francis Mtalaki, Citizen TV.